Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu katika mwendelezo wa somo tulilolianza, ambapo leo ni siku yetu ya tatu. Tulianza tangu tarehe 13, ilikuwa siku ya Jumatatu, na mwendelezo tukaufanya tarehe 20, ambapo ilikuwa pia ni siku ya Jumatatu, na leo ni tarehe 27, pia ni siku ya Jumatatu. Sasa nakukaribisha uweze kwenda kusikiliza mafundisho haya ambayo Mungu ameachilia ndani yangu, ili ulimwengu uweze kujua kitu ambacho Mungu anatamani uweze kujua. Na kwa wale ambao wamekuwa wafuatiliaji wa muda mrefu, basi wanaweza kukumbuka somo ambalo tuna mwendelezo nalo, kwamba tuna somo ambalo lina kichwa kinachosema Jijue zaidi au Jitambue. Jijue zaidi au Jitambue. Na msisitizo wa somo tulisema ni kwamba kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Yaani mwanadamu aweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tumekuwa na hilo somo ambalo nimesema tutaendelea nalo, na ni somo ambalo nitakuwa naliachilia kila siku ya Jumatatu inapofika. Kwa hiyo nakukaribisha twende pamoja mpaka mwisho wa somo. Na kama ni mara yako ya kwanza ndio umepata nafasi ya kuingia kwenye chaneli hii, basi kumbuka kusubscribe chaneli hii na Mungu atakubariki sana. Na tumwamini Mungu, tuombe. Mungu asante, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya baraka zako. Ni neema iliyoje. Asante kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu na mwenye baraka. Achilia neema yako mahali hapa, Mungu uliye hai, tusaidie watoto wako napoenda kufundisha na wale wanaenda kusikiliza. Achilia uweza wa nguvu yako wa kiutambuzi ili waweze kuelewa na kutambua kila ambacho Mungu takiachilia kama ishara kupitia somo hili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia uhalali wako upite ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Upite ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu ahusike ndani kufanyika kuwa msaada, akawe mwalimu aliye bora atakayeweza kuwaboreshea zaidi kwa kuwarainishia mafundisho sawa sawa na vile ambavyo wanaweza wakatafuna. Katika jina la Yesu Kristo na mkataa na kumpinga adui atakayeenda kuharibu ratiba yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu aliye hai, funika eneo ambalo huyu mtoto yupo, mahali popote ambapo Mungu ananisikiliza, nguvu yako na neema yako katika utukufu ulio mkubwa imfunike na kuachilia ushindi wa kwenda kusikia katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nikukaribishe sasa kwamba nikianza kufanya follow up kidogo kwa habari ya kule tulikotoka, ni kwamba siku ya kwanza tulianza tukijifunza kwa habari ya kujijua zaidi au kujitambua, hasa kwenye kipengele cha uumbaji. Tuliangalia uumbaji kwa upana pale, lakini siku ya pili, kwa maana Jumapili, Jumatatu ya pili, tulikuja tuliangalia kwa habari ya uhusiano, kama unakumbuka, uhusiano uliopo kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje, na pia hapo tuliangalia katika upana wake. Sasa leo nataka tuende tukaangalie kwa habari ya mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha. Ninaposema mfumo wa maisha, kabla sijaendelea, nataka turudi kule kwenye siku ya pili. Siku ya pili tulijifunza kwa habari ya uhusiano uliopo kati ya mtu wa nje na mtu wa ndani, na tulijikita kwa kuangalia kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza, ambapo tuligusa kwa habari ya ahadi za Mungu alafu na kujitakasa. Lakini msisitizo tukitazama kwa habari ya uhusiano uliopo kati ya mtu wa nje na mtu wa ndani ili waweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa tukagundua kwamba kumbe ziko ahadi za Mungu, lakini hizo ahadi za Mungu huwezi Kamata kirahisi, ni lazima kuwe na mazingira ya kujitakasa. Na huku kujitakasa manake unaangalia mfumo mzima kuanzia uumbaji ambao tuliutazama kule. Unatakasa nafsi, unatakasa mwili, unatakasa roho. Katika hayo ikusaidie sasa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini leo tunaenda kuangalia mfumo wa maisha. Sasa ninaposema mfumo wa maisha, nataka uelewe hivi. Neno mfumo peke yake linabeba kitu kinaitwa utaratibu. Bwana asifiwe. Utaratibu wa kiutendaji au utaratibu wa kiutekelezaji juu ya jambo au juu ya mambo fulani fulani. Kwa hiyo mfumo ni utaratibu. Huo utaratibu unaweza ukawa wa kiutendaji au kiutekelezaji kwa kufuatana na kila au kile ambacho wewe umekiweka kukitekeleza. Kwa hiyo maisha kama maisha, kila mtu anaweza akaelewa vile ambavyo anaweza akaelewa maisha ni nini, lakini nataka uchukue hii picha kwamba maisha ni muda. Naposema maisha, we beba picha ya muda. Naposema muda, namaanisha muda wa uhai. Pengine uhai wa kiumbe chochote kile au uhai wa wewe mwanadamu, hasa kwa sababu tunazungumza kwa habari ya mwanadamu. Kwa hiyo ninaposema maisha, nazungumza kwa habari ya muda wako wewe wa uhai ulionao, kama kiumbe katika viumbe ambavyo Mungu amekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisema mfumo wa maisha, maana yake unazungumza kwa habari ya utaratibu wa kiutendaji au utaratibu wa kiutekelezaji juu ya yale Mungu aliyoyaweka ndani yako wewe mwanadamu, ukiwa angali bado upo duniani unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa maisha, nazungumza kwa habari ya utaratibu wa kiutendaji au kiutekelezaji ambao Mungu ameuachilia manake kwako. Alafu alivyouachilia ameweka na limitation ya muda. Alivyoweka hiyo limitation ya muda ndio unaitwa maisha sasa. Ndio maisha, hiyo limitation ya muda ulionao ndio maisha. Ameweka hiyo limitation ya muda, alafu anataka uyatekeleze hayo mambo aliyoyaweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika hivyo vitu nataka niende katika namna hii kwamba Mungu ametuumbia au ametutengenezea utaratibu wa maisha ambao katika huo utaratibu anataka tuenende katika huo. Kuna namna ya utekelezaji wa mambo ambao tunatakiwa tuyatekeleze tukiwa duniani. Pia Mungu ameandaa kila namna ya kitu kuhakikisha kinatekelezwa katika namna ambayo ni ya yeye kumpendeza. Kwa maana yake, ukitaka kuchukua hatua ya kiutekelezaji au ya kiutendaji hasa kwa kufuata muda, maana yake unakuwa unafanya katika kumpendeza Mungu au kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Maana yake ni kwamba hapo hapo kuna watu ambao wanazo taratibu za kwao na wana utendaji wa kwao na wanafanya vitu katika mida ya kwao. Kwa hiyo wanakuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa maana nyingine nataka kusema kwamba kama tuliangalia kwa habari ya kujijua zaidi kwenye kipengele cha uumbaji, tukaja tukaangalia kujijua zaidi kwenye kipengele cha uhusiano. Manake sasa leo tunajikita sasa tunajijua zaidi kwenye kipengele cha muda. Kwa nini muda? Kwa sababu ya maisha. Tupo duniani, ni maisha tunayaishi. Kwa hiyo lazima pia ujijue kwa upana kwenye kipengele cha maisha ili iwe rahisi kwako kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tutaendelea kutazama katika mfumo huo. Sasa tukiwa tunazungumza hivyo, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, uumbaji ambao Mungu alikuwa ameufanya, Unakuja kugundua kwamba ndani ya ule uumbaji Mungu alivyoumba mbingu na nchi. Ngoja tusome. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu aliumba mbingu na nchi. Anasema kulikuwa ukiwa, kukawa utupu, alafu giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake ni nini? Mungu alivyoanza utekelezaji wa ile idea, wazo, kile alichokuwa amekiwaza kifanyike, alivyoanza hatua za utekelezaji, kitu kilichotokea ghafla giza likatokea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alivyoanza utekelezaji wa mambo, upinzani ukaanza kuja pia. Bwana asifiwe. Ulivyokuja, lakini Biblia inasema Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Huo mstari wa 3. Ukija mstari wa 14 anasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili iitenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyoanza uumbaji, kitu kilichokuja kujitokeza kilikuja kitu kinaitwa upinzani, giza likatanda. Na lilivyotanda giza, akaenda akajisimamisha mahali, akatulia, ili akae katika mkao mzuri wa kuhakikisha kila alichokiplani kiweze kukaa vizuri. Na ndio maana Biblia inasema ilifika wakati akasema iwe nuru, kwa sababu nuru itatengeneza mazingira ya yeye kutekeleza kila alichokuwa anakitaka akitekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyotekeleza hayo yote, maandiko yanasema alitekeleza ili kuwe na dalili za majira, za siku na miaka. Sasa unapozungumza kwa habari ya dalili za majira, za siku na miaka, maanake unakuja kuzungumza kwa habari ya maisha. Nimesema neno maisha ni muda. Unapozungumza kwa habari ya muda, maanake unaenda kujikita kwenye kitu kinaitwa siku, dakika, sekunde, mean second, au majira, misimu. Vyote hivyo tunazungumza kwa habari ya maisha ambayo ni muda. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kwa habari hizi, inazungumza kwa habari ya utaratibu ambao Mungu aliuweka, kwamba alivyoanza kuumba huko huko akaanza kutengeneza na utaratibu. Kwanza kutakuwa na mzunguko wa hivi vitu, mchana, usiku, saa moja, saa ngapi. Hivi vitu vinatokea ili kutengeneza maisha, kutengeneza muda, mwanadamu ajue alikaa kwa muda gani akiwa duniani. Na imefika wakati ambapo mpaka tunakuwa tunapewa limitation ya miaka kwa sababu ya uovu na dhambi kuingia. Kwa hiyo mfumo wa maisha ni utaratibu ambao Mungu ameuachilia. Maanake sasa kwako unayenisikiliza, ili kusudi mambo ambayo ameweka ndani yako uyatekeleze, uweze kuyatekeleza huku ukiwa na kipimo thabiti cha maisha ambayo Mungu amekupa, ambayo ni muda. Sasa nimesema Mungu alivyoanza kuumba, giza lilitokea. Hii iko sawa na maisha ya kawaida ambayo tunayaishi sisi wanadamu. Unapokuwa na idea juu ya jambo fulani, unataka kulitekeleza, siku utakapochukua hatua kutaka kulitekeleza, ndipo ambapo upinzani pia utauona ni mkubwa zaidi. Au unapokuwa kwenye harakati za kutaka kulitekeleza, pia utaona upinzani ni mkubwa zaidi. Ila ukivumilia katika zile harakati za kukianzisha hicho kitu, ukazidi kupambana, ghafla baada ya muda kwenye kipimo kile cha taratibu, maanake baada ya maisha fulani utajikuta ule ugumu unaanza kupungua na unaenda kwenye furaha zaidi na mafanikio. Kwa Mungu mwenyewe ametuonyesha huo utaratibu. Sasa katika kuonyesha huo utaratibu, Mungu anasema, akasema na iwe nuru.
Manake ndani ya kuanza kukifanya kitu ambacho unaona ugumu, ikija nuru ndo unafanikiwa. Manake ni nini? Unapokuwa kwenye kitu ambacho unakifanya, alafu ghafla unakuta giza limekuwa kubwa, manake ni kwamba ni lazima sasa ndani yako uchukue hatua za kuita nuru. Ukiita nuru, ikija ndani yako itakurahisishia sasa kutengeneza mpenyo ili uweze kutoka kwenye kile ambacho kinakusumbua. Alafu ghafla unakuta idea zinakuja mpya na unaweza ukatoka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo huu mfumo wa maisha ambao Mungu ametuumbia, anataka na sisi tutembee katika huo. Alijionyesha yeye katika hiyo njia kwamba nilianza hivi, kukatokea hivi, nikafanya hivi. Inatakiwa na sisi vivyo hivyo tuenende katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinaeleza zaidi upana wa Mungu alivyokuwa amefanya kazi. Na Mungu alivyokuwa anafanya kazi, alikuwa ana proof haya maisha. Ndio maana hata Biblia inaandika ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, ikawa siku ya tatu, ikawa siku ya nne, kwa sababu inatengeneza maisha, maana yake kipindi ambacho Mungu alifanya kazi. Yesu alivyokuja duniani, vivyo hivyo tunajua maisha ya Yesu kwa kipindi, kwa muda ambao alikaa hapa duniani. Kwa kuna maisha, kuna muda ndio tunaoutazama. Vivyo hivyo nataka kusema kwamba maisha au uwepo wako wewe mwanadamu duniani lazima utambue kwamba yamefungwa kwenye muda. Maanake maisha ya kwako ni muda wa kwako. Ndio maana kuna jambo nimeandika hapa, nimesema ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu huku ukiwa na furaha na amani ndani yako, maanake jitahidi kujifunza kuhusianisha muda na mtu kutembea katika mapenzi ya Mungu. Yaani ili uweze kuishi vyema ukiwa na furaha, ukiwa na amani hapa duniani, maanake ni lazima ndani yako ujifunze kuhusianisha muda na wewe kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu wewe kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ni mfumo wa maisha ambao lazima huu umeutengeneza. Na sio tu kuutengeneza, ni kwamba una bind, yani una comply, niseme, yani unakuwa abided, yani unajiungamanisha moja kwa moja na mfumo ule wa Mungu. Kwa sababu Mungu ameshauweka ni mfumo wake huko peupe, ni wewe kuupokea alafu kutengeneza mazingira yako kwako kutembea katika ule mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitembea kwenye ule mfumo ndio inakuwa inakupa urahisi sasa wa wewe kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini ukianzisha mfumo wa kwako ndani ya muda ambao Mungu amekupa, kumbuka maisha ni sio ya kwako. Tukizungumza maisha kwa maana ya muda, ni wa Mungu, sio wa kwako. Kwa wewe unaishi ndani ya nini? Ya kitu cha Mungu. Kwa ili uishi vyema ni lazima utembee katika mapenzi yake. Maana kutembee katika matamanio yake, utembee katika mpango wake, utembee katika njia zake, utembee katika apendacho yeye, sio upendacho wewe. Ukitembea katika kile upendacho, hapo umeenda kwenye mfumo mwingine, uwe na hakika utaanza kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa habari ya mwanadamu aweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Tunaangalia kila kona ili kutusaidia tuweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hapa tunaangalia mfumo, taratibu ambazo Mungu yeye mwenyewe alizianzisha na ameziweka, nataka tuziendeleze siku kwa siku ili tuweze kutimiza au kutembea kwenye mapenzi yake. Nimeanza nimefafanua hapo kwamba Mungu alianza, anafanya kazi, anatenda kama tunavyotenda tukiwa duniani. Lakini ndani ya kutenda, Kristo Yesu amemleta naye amekuja kutenda vivyo hivyo, lakini anakuwa anatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa vivyo hivyo na sisi tukiwa duniani tunaweza tukafanya majukumu yetu ambayo yako huku, ambayo Mungu ametuwekea, ili tutimize mapenzi yake kwenye majukumu hayo, kwa sababu haijalishi ni kazi ya namna gani ambayo unaifanya ukiwa duniani. Hiyo kazi sio wewe uliyeianzisha wala sio fulani aliyeigundua. Mungu ndo ameiachilia ili itendeke. Bwana asifiwe. Ili itendeke, ili kusudi katika kuitenda hiyo kazi utimize mapenzi yake kwenye hiyo, ili utukufu wake uonekane kwenye hiyo. Maanake kama umepata ajira mahali, kwenye hiyo ajira ambayo umeipata, tembea katika mapenzi ya Mungu ndani ya hiyo ajira. Umejiajiri mwenyewe mahali fulani, jinsi unavyokuwa unawakilisha mambo katika utendaji, kwa maana ya utendaji au utekelezaji, kwa maana ya ule mfumo. Sasa ni lazima uwe aligned, maanake uwe complete moja kwa moja na mapenzi ya Mungu. Ukifanya hivyo inakuwa ni rahisi kwako sasa kuhakikisha ndani yako kwamba upo unatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Maanake unafanya utumishi, unamtumikia Mungu, si tu katika kuhubiri au kufundisha au kuimba au kutoa sadaka, lakini ni pamoja na kuenenda sawa na vile Mungu anavyotaka kwenye kila kilichoko katika muda uliopewa na Mungu. Maanake katika kila hatua ulio nayo ndani ya huu muda, hizi siku ambazo Mungu amekupa uwepo duniani, lazima kila utakalolifanya ufanye huku unahakikisha limekuwa binded, limekuwa aligned na mapenzi ya Mungu kwanza, limejiungamanisha, haliendi tofauti, linaenda sambamba, yani limekaa katikati, linapita pale pale kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa ukifanya hivyo inakuwa ni rahisi sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nakumbusha tena, ili uweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu huku ukiwa na furaha na amani ndani yako, jitahidi kujifunza kuhusianisha muda ulio nao kwa maana ya maisha na wewe mwenyewe kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ukiona muda uliopewa hapa duniani unautumia katika mazingira ambayo si ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, ujue unafanya chukizo kubwa mbele za Mungu kuliko vile unavyofikiri, kwa sababu Mungu amekupa muda ili ufanye cha kwake. Ukiingiza cha kwako ndani ya muda ambao Mungu amekupa ufanye chake, uwe na hakika anaweza hata akakupunguzia usifike katika muda aliokusudia, kwa sababu hufanyi cha kwake. Na hii iko halisi kabisa hata kwenye maisha ya kawaida duniani. Mtu ambaye umempa muda afanye kitu cha kwako ili umpe reward baadaye, afu nakuta kila unapokuja kumwangalia unakuta anafanya cha kwake. Aidha unaweza ukamuondoa kwenye hilo eneo la kazi, au unaweza hata ukamfunga, kwa sababu sheria zinamfunga. Wale wanaojua sheria mahali pa kazi zinaweka zuio la kufanya kitu cha kwako ndani ya muda wa mtu mwingine. Kwa akikukuta unafanya cha kwako, unaweza hata ukashtakiwa au ukafukuzwa, lolote litakupata, lakini hawezi akakuacha uendelee kufanya hivyo vitu kwenye muda wa kwake. Kwa hiyo hata sasa ukiwa ndani ya muda wa Mungu, jitahidi sana kufanya yaliyo ya Mungu ndani ya muda wake, ili kusudi Mungu aendelee kuachilia kile kilicho bora ndani yako, hasa unapokuwa unayatazamia yale maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasipo hivyo hauwezi ukayafurahia wala kuyafaidi. Kwa hiyo kumbuka hilo, muda ni muhimu sana kuwa makini nao ukiwa duniani. Kitabu kile cha Waefeso ile sura ile ya 5 na ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: basi angalieni sasa jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona mstari huu jinsi ambavyo Paulo anaandika kwamba lazima ujifunze katika mienendo, katika njia, katika kuishi kwako, katika muda uliopewa na Mungu. Ni lazima uwe makini kuchunguza na kutazama katika upana wake jinsi unavyoenenda. Anasema basi angalieni jinsi mnavyoenenda, kwa maana kuenenda kwenu lazima kuwe na mipaka, kuwe na utaratibu. Usiwe mtu usiyependa kuwa na utaratibu. Enenda katika utaratibu. Na anafafanua kwamba uko utaratibu mzuri na utaratibu mbaya. Anasema utaratibu mzuri lazima uenende, uwe mtu mwenye hekima na usiwe mtu ambaye hana hekima. Na anafika mbali zaidi, anasema usiwe mjinga, manake uwe ni mtu wa kujitahidi kuhakikisha unaondoa ujinga ndani yako. Na ndio maana kule mwanzo kichwa cha somo kinasema jijue zaidi. Manake ondoa ujinga zaidi ndani yako, jijue zaidi kwenye uumbaji Mungu aliyokupa, ondoa ujinga kwenye uhusiano ambao Mungu ameachilia ndani yako juu ya viungo na kila alichokiumba ndani yako, ondoa ujinga, jijue, jua mahusiano yaliyoko kati ya mtu wa nje na mtu wa ndani, ili upate hekima. Hekima ni pamoja na ujuzi wa mambo, akili. Bwana Yesu asifiwe. Busara, ufahamu, ujuzi, maarifa. Maanake kumjua Mungu ndo hekima inakuja. Kwa hiyo enenda kama mtu mwenye hekima na sio mjinga, huku ukipambana na kukomboa wakati. Maanake ni nini? Huku ukipambana kutimiza mapenzi ya Mungu. Biblia inasema mtafuteni kwanza Mungu na ufalme wake, hayo mengine mtazidishiwa. Maanake katika muda uliopewa na Mungu liko jukumu kubwa la muhimu ambalo si la kubembelezwa, ni jukumu la lazima. Kumtafuta Mungu kwanza ni jukumu la lazima, sio la kubembeleza. Mtafute Mungu kwanza, mengine unazidishiwa. Haimaanishi mengine usishughulike nayo, unahusika nayo, lakini huku katika kuhusika nayo unamtanguliza Mungu, na katika kila unachokifanya una ride kwenye mapenzi ya Mungu kwanza. Manake unafanya jambo lakini huku Mungu yuko ndani yake. Manake umemtafuta Mungu kwanza, halafu lile lingine unalolifanya unahakikisha unalifanya na Mungu yupo katika ufanyaji wa hicho kitu. Hapo sasa tunasema umemtanguliza Mungu kwanza, sio umtangulize Mungu halafu baadaye urudi ukachukue lile jambo, usogee ufike pale alipo Mungu, halafu mchukue Mungu tena umsogeze mbele, halafu uchukue lile jambo. Vinaenda pamoja, huku Mungu ndiye kiongozi. Manake njia zako unamkabidhi, mawazo yako unayakabidhi, hatua zako unazikabidhi, alafu kila unachokifanya unakifanya kwa kufuata mfumo, kwa kufuata utaratibu wa kiutendaji na kiutekelezaji ambao Mungu ameuweka wewe uishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya muda, kwamba muda tuliopewa ndo huo ambao unatakiwa utembee katika mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unapo, yani the moment unapo mess up, manake kwenye muda ukaacha kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, hata rehema za Mungu itakuwa ni ngumu sana kuzipata, kwa sababu ye mwenyewe umemkataa. Ni rahisi sana tembea kwenye mapenzi ya Mungu, hata jambo fulani la huku ukaenda nalo tofauti, Mungu anajua jinsi ya kulicompensate. Na hivyo hivyo pia sio rahisi ukasahau huku, kwa sababu ukitembea kwenye mapenzi yake vizuri, yeye atakukumbusha katika kila hatua ya mambo mengine ambayo inabidi uyafanye ukiwa ndani yake, kwa sababu hawezi akakuacha usahau, atakukumbusha. Lakini ukimkataa Mungu ukafanya jambo lingine ndani ya muda wake, it's a very serious problem. Yaani ni shida kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nimeandika hapa, nimesema Mungu ametuumba tutegemee uzima na uhai aliotuumbia kutoka kwake kila wakati. Mungu ametuumba tutegemee uzima na uhai aliotuumbia au aliotuumba nao kutoka kwake kila wakati. Ninaposema kila wakati, maanake nazungumzia maisha. Mungu ametuumba tutegemee uzima na uhai tulio nao hapa duniani kila wakati, maanake maisha yote. Maisha nimesema nini? Ukisikia maisha namaanisha muda, namaanisha nyakati, namaanisha misimu, namaanisha majira, namaanisha saa, dakika, namaanisha sekunde. Kwa Mungu ametuumba maisha yetu yote ili tutegemee uzima na uhai kutoka kwake. Kwa pale mwanadamu inapofika wakati unaacha kumtegemea Mungu kwenye swala la uzima au uhai, unamtegemea mtu mwingine au unategemea kitu kingine, chanzo kingine kukupa uzima, kukupa uhai, uwe na hakika unaharibu. Tunaenda pamoja. Kwa tengeneza mazingira ambayo ndani yako yatakupa picha, yatakupa uhalisi wa wewe kutembea kwenye mapenzi ya Mungu katika maisha yako, kwa maana ya muda uliopewa. Muda uliopewa ni muda wa kutumia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kutimiza kile Mungu alichokiweka ndani yako, hasa ukiangalia uzima ulio nao, uhai ulio nao si wa kwako, ni wa Mungu. Narudia, uzima ulio nao, uhai ulio nao si wa kwako, ni wa Mungu. Kwa hiyo ili uwe salama, lazima ujifunze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kutimiza mapenzi ya Mungu kwanza ukiwa duniani na muda uliopewa, maanake maisha ulionayo, ili kusudi ikusaidie kuishi salama ukiwa duniani na hata kulisi ufalme kwa maana ya uzima wa milele. La sivyo haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na ule mstari wa 7. Mwanzo 2:7. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba mtu na jinsi alivyomfanya kwa mavumbi ya ardhi, maandiko yanasema alimpulizia pumzi ambayo ilitengeneza uhai ndani yake. Maana yake ni nini? Yule tunamzungumza ni Adamu wa kwanza. Alipuliziwa pumzi ikampa uhai, akaanza kuyaishi maisha ambayo aliyaishi. Unanielewa sasa? Maanake pasipo ile pumzi Adamu asingeendelea kuishi, angeishia tu katika namna fulani. Kwa hiyo kuna umuhimu na uhitaji mkubwa wa uwepo wa pumzi ya Mungu kwa Adamu. Vipi kuhusu sisi? Petro wa kwanza sura ya kwanza 23, Biblia inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu inayoharibika, ni mbegu isiyoharibika, yani neno la Mungu linalodumu hata milele. Sijui kama kuna mahali tunaelekea, lakini kuna mahali tunaelekea. Iko hivi, Adamu wa mwanzo alipuliziwa pumzi na Mungu iliyompa uhai ndani yake, na akaendelea kuyaishi maisha hata vile ambavyo tunasikia na tunajifunza. Lakini wewe mwanadamu wa sasa, kumbuka tumeshaondoka katika uzao ule wa Adamu kwa namna ya ule mfumo ule, lakini tumekuja katika uzao mpya ambao tunautambua katika imani tu, wazao wa Ibrahim kwa imani. Lakini Kristo Yesu amekuja kudhihirisha maisha mapya ambayo tunatembea nayo, ambayo tupo katika neema iliyo kubwa sana, ambayo tunaishi kwa imani. Sasa imani inatuambia sisi tu wana wa Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana, kufanyika kuwa watoto wake. Kwa sisi tumeshafanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa kwenye kufanyika kuwa watoto wa Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Ili uwe mwana wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unaingia kwenye urithi wa ahadi ya Baba ya wewe kuwa mwana. Na ukisha kuingia huko sasa kuna mabadiliko, manake mfumo mpya unakuja. Msimu wa mwanzo unakuwa tofauti na msimu wa pili. Ule mfumo wa mwanzo wa Adam alipuliziwa pumzi na Mungu. Alivyopuliziwa ile pumzi ilimsaidia kwa kadri ya maisha aliyokuwa nayo. Msimu mpya umekuja au mfumo mpya umekuja ambao Kristo Yesu sasa tunatembea naye na Roho Mtakatifu anakuwa msaada ndani yetu. Huu una mabadiliko, kwa sababu msimu unakuja na mabadiliko. Sasa mabadiliko umekuja na mfumo mpya. Sasa hizi tunaishi, tunasema tupo kwenye mfumo wa uokovu. Kwenye mfumo wa uokovu kuna kuokoka. Kwenye kuokoka maanake kuna kuzaliwa mara ya pili. Sasa huko kuzaliwa mara ya pili ni kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maanake kuianzisha maisha ya imani, unaamini alafu unakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uzaliwe mara ya pili. Nini maana yake? Nasema hivi, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Adamu wa kwanza alipuliziwa pumzi. Sasa sisi ambao tupo saizi hatusubiri kupuliziwa pumzi kama Adamu, au hauwezi ukaishi tu kwa pumzi ambayo Adamu alipuliziwa kule mwanzo. Kinachotokea sasa ni lazima ufanye additional kila wakati ya kupata kupuliziwa pumzi kila kuitwapo leo. Na maandiko nasema maisha, maanake kila saa, dakika, sekunde, muda, majira, nyakati, kila wakati jitahidi kuhakikisha unapata fresh pumzi ya Mungu. Inawezekana hujanielewa. Nasema hivi, Adamu wa mwanzo alipuliziwa pumzi kamfanya awe hai kwa kipindi chake, na hatuambiwi tena kwamba Mungu alimpulizia tena, lakini ulikuwa ni mfumo wa maisha ambao Mungu alimuumbia kule. Sisi tumeingia kwenye mfumo mwingine, una taratibu. Kila mfumo una taratibu zake. Mfumo ambao Adamu aliuishi ulikuwa na taratibu zake. Mfumo ambao tunauishi sisi una taratibu zake. Sasa kwenye mfumo wa kwetu Mungu ameachilia nafasi ya pumzi yake ndani yetu kuwa added, iwe na additional kila wakati. Yaani huu unaiongezea kila wakati. Ukifika mazingira ambayo hujaongeza mwaka mzima, uwe na hakika unakufa. Hujaongeza mwezi mzima, uwe na hakika unakufa. Hujaongeza wiki nzima, uwe na hakika kuna udhaifu utaupata. Hujaongeza wiki, siku mbili, siku nne, uwe na hakika kuna udhaifu, kuna mahali utapata udhaifu. Na hiyo pumzi inapatikana kwenye neno lake. Neno la Mungu ni pumzi ya uhai ndani ya mtu. Mtu ukitaka kuwa hai ni lazima ukubali kupata neno la Mungu kila wakati. Haiwi limited na muda, kwamba baada ya masaa 20, masaa 10, masaa 5 ndio upate. Kila wakati unapopata msukumo au unapotengeneza namna ya kutaka pata fresh pumzi kutoka kwa Mungu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Mithali. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 30 mstari wa 5. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Alafu kwa sababu limehakikishwa, anasema ni ngao kwa waaminio. Nimesema anayeamini amezaliwa mara ya pili, na aliyezaliwa mara ya pili yupo kwenye mfumo mpya. Kama yuko kwenye mfumo mpya, ni lazima akubali ndani yake kuishi kwa kuadi pumzi ya Mungu kila wakati, kusoma neno la Mungu kila wakati, kwa sababu neno la Mungu ndio pumzi ndani yako, na hiyo ndio iliyotengeneza mfumo ndani yako wa kuwa hai. Unapoacha kusoma neno la Mungu, uwe na hakika unakufa. Utatembea kwa mwili, lakini umekufa kiroho. Kinachotafutwa sio mwili, kinachotafutwa ni mtu wa ndani. Akifa mtu wa ndani, wewe huna faida. Ngoja niseme hivi, maandiko yanasema pasipo maono watu wanaangamia. Unajua kwa nini? Maono hayawi mwilini, maono yako kwenye mtu wa ndani. Kwa mtu wa ndani akifa, maana yake hata maono yako yamekufa. Kwa kuwa maono yako yamekufa, huna faida. Ni lazima uchukue hatua za kwanza kurudisha uzima. Na cha ajabu, huwezi ukarudisha uzima wewe mwenyewe. Ni lazima Mungu aingilie kati ndo asaidie kukurudishia uzima, la sivyo huwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo tumeumbwa ulimwenguni ili tuishi maisha tukimtegemea Mungu. Uzima tulio nao Mungu ndiye aliyeuweka ndani yetu, na hatuwezi kufanya chochote ila Mungu ndani yetu. Tabia zinazoibuka kwenye maisha yetu Mungu ndo anajua. Kwa hiyo ili ziondoke hizo tabia, sio swala la wewe kujitahidi. Unasema mimi ni mlevi, kwa sababu ni mlevi, hebu ngoja nipambane kuacha pombe ndo nimfuate Mungu. Unasema mimi ni mzinzi, kwa katika uzinzi, au mimi ni mwasherati, kwa katika uasherati ninaofanya au uzinzi ninaofanya, ngoja nijitahidi ili wiki niache kufanya hivyo. Nikishaacha, nikiona mambo yamekaa vizuri, niende nikamtafute Mungu niokoke na mimi niwe kama wale waliookoka. Au wewe ni mchawi, unasema hebu ngoja nijitahidi, nifanye juu chini, niweke ratiba zangu, mipango yangu, niache kuroga sasa. Nikishaacha kuroga niende kwa Mungu na mimi nizaliwe mara ya pili. Utakuwa unajidanganya. Kwenye maisha tulio nayo, Mungu alivyoyaumba haya, alivyotuumbia haya maisha, ametuumbia ili tumtegemee yeye katika kila kitu. Hata kwenye udhaifu tulio nao, tunatakiwa tumtegemee yeye. Kwa unapoona wewe ni mdhaifu mahali fulani, beba wewe na udhaifu wako, nenda kwake, yeye ndo atatenganisha. Akishaona umeingia kwake, ataita nuru, atasema nuru ije, itakuja nuru ndani yako. Maana anasema akasema nuru, nuru ikaja. Akasema mianga, mianga ikaja. Kwa hiyo vivyo hivyo ukienda na uchafu ulionao, yeye akiona jinsi unavyolia, atakwambia iwe nuru, itakuwa nuru ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo itakuwa ni shida sana kwako. Nimesema tumejifunza kwa habari ya kujijua zaidi. Jijue zaidi ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu, hasa kwenye kipengele cha maisha, kipengele cha muda ulio nao. Muda tulio nao hapa duniani una thamani kubwa sana. Wengine wanasema muda ni mali, wengine wanasema muda ni makangability, sijui. Wanasema time is makangability. Wengine wanasema muda ni mali. Sasa sijui kipi na kipi, lakini iko thamani kubwa kwenye muda kiasi cha kwamba hiyo thamani ukiibeba kwa macho ya kawaida hautaelewa. Ukibeba kwenye kichwa cha Mungu utaelewa kwamba hapa nimepotea, hapa nifanye hivi. Utajitahidi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Mimi natoa ushauri tu kwamba ukiona huelewi uenende vipi na muda ulio nao, unaona mambo kabisa huelewi kabisa, unapata ushauri, tunafundishwa huko na watu wanawafundisha na nini hivyo, tunapata mafunzo mbalimbali kwa habari ya muda, tuenende na muda na nini. Ukiona huelewi jinsi ya kuenenda na muda, hebu tembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ndiyo suluhisho, hamna suluhisho lingine. Tembea kwenye mapenzi ya Mungu. Mungu atakukumbusha, atakupa cha kufanya ndani ya muda wake. Muda tulio nao ni wa Mungu, sio wa wanadamu wanaokufundisha. Anayekufundisha huko anaweza akakufundisha vyovyote anavyoweza kukufundisha, lakini anaweza akakupa na ushauri kwamba fanya biashara hii, fanya jambo hili, fanya hiki, fanya hivi, usipoteze tu muda lakini isikusaidie. Kitakachokusaidia ni wewe kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengi wamepata ushauri kwa watu, unapoteza muda, fanya jambo hili, unapoteza muda, fanya jambo hili. Katika kushauriwa hivyo, wamejikuta wamekuwa isolated, kwa sababu vile wanavyoshauriwa pengine hawezi kufanya, au wanaona kama wameshinda. Kuna roho ya kukata tamaa na kufanya. Mwisho wa siku wanaacha kufanya kila kitu, wanajikuta wameingia kwenye msongo wa mawazo, alafu hawana kitu cha kufanya tena. Ghafla wanataka kujiua, wanataka kujipoteza, wanataka waishi peke yao, hawataki kukaa karibu na watu, kwa sababu tu wanakuta kila mtu ni kama anamshambulia kutaka afanye hiki, anamshambulia kutaka afanye, anamshambulia kwa, anakosa balance ya kukaa katika uwepo ambao anaweza akatafakari peke yake. Kwa mwisho wa siku anataka kujiondoa ulimwenguni, anaona hakuna umuhimu wa yeye kubaki duniani. Lakini nataka nikwambie kwamba uwepo wako hapa duniani si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya Mungu. Ili Mungu amekupa uzima mpaka sasa, maanake kuna kitu cha kufanya. Ile kwamba kwa sababu hujakitambua hicho kitu isiwe sababu ya wewe kujiondoa ulimwenguni, iwe ni sababu ya wewe kusukumwa kutembea katika mapenzi ya Mungu, ili huko Mungu akakupe nafasi ya kujua cha kufanya, kwa sababu anayekupa cha kufanya ni Mungu. Ngoja niseme hili na kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ile ya 3. Sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako, Katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, kuna watu ambao mnanisikiliza na mnafuatilia haya mafundisho. Inawezekana upo katika hali ambayo huelewi kitu cha kufanya, na kuna watu wamekuwa wanakushauri juu ya kitu cha kufanya, na kila ushauri unaoshauriwa unajaribu kutaka kuapply, lakini unajikuta bado huelewi cha kufanya, na umefika wakati umeanza kuwa na hofu ndani yako, unaogopa, pengine unaogopa hadi kukutana na hao watu, kwa sababu kila ukikutana nao wanakuambia vitu fulani. Kwa unatengeneza mazingira ya kujitenga. Ukishafika hali hiyo ya kutengeneza mazingira ya kujitenga kwa sababu ya ushauri unaopokea kwa watu, na unaanza kutaka hata kujiondoa, kujiua. Sikiza sala ya Nabii Habakuki. Sala ya Nabii Habakuki inaanza anazungumza kwa habari ya kusikia habari za Mungu, alafu akatengeneza kuogopa ndani yake. Lakini ndani yake anasema fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yako. Kwa ndani ya hofu bado kuna kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza hapa Nabii Habakuki, na mimi nataka nizungumze kitu ambacho ni neno la Bwana kwako, kwamba ukishafika hatua hiyo, hali hiyo, huelewi, usikimbilie kufanya maamuzi ya kipuuzi. Uamuzi ambao unatakiwa ukimbilie kufanya wewe, kumbuka muda uliopewa ni wa Mungu. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Mtafute Mungu kwanza, tafuta kumjua Mungu kwanza, kwa sababu Mungu huwa ana hiyo kawaida ya kuja ndani ya mtu. Mungu anapokuja ndani ya mtu, anakuja kwanza, utamsikia. Ukishamsikia uwe na hakika Mungu atatengeneza msukumo ndani yako. Akishatengeneza msukumo ndani yako, inaweza ikaja hofu. Na ndio maana hata hao washauri wanaokushauri, unakuta hao washauri waliokuja kwako ni Mungu amewaleta. Mungu ameleta washauri kwako ili wakushauri, lakini kwa sababu hujajua upo kwenye mapenzi ya Mungu, huwezi ukaelewa. Lakini utagundua watakapokupa ushauri, msukumo utaingia ndani yako, utatengeneza kitu kinaitwa hofu. Hofu itakapokuja, itakuja na taarifa. Hofu ya Mungu kama ni ya Mungu itakapokuja, itakuja na ishara ndani yako. Ishara itakayokuja itakupa kitu cha kufanya, kwa sababu kwenye ishara Mungu anaachilia nguvu. Ile nguvu inaachilia uhalali kutoka kwa Mungu kuja kwako. Kwa hiyo ule uhalali ambao umekuja na ile nguvu unategemea mapokeo ya wewe. Ule msukumo ulivyokuja umeupokeaje? Kwa sababu msukumo utakupa cha kufanya, utakwambia ingia kwenye toba. Ule msukumo ukikusukuma kwenye toba, kinachotokea ni kwamba inabidi utumie sasa ile nafasi uliopewa kwamba uingie kwenye toba. Inawezekana pengine ulikuwa unautumia muda vibaya. Kwa Mungu alivyokuja kwako kupitia watu waliokufundisha, waliokuelekeza, msukumo utakapokuja inabidi uingie kwenye toba. Ukiingia kwenye toba, Mungu kwa kuwa ule msukumo umekuja na uhalali wake, kwa ile toba inakuwa inaachilia pia ule uhalali wa Mungu kuingia ndani yako ili kukupa kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Utakupa kitu cha kufanya. Ukishakupa kitu cha kufanya, kwa utakuwa tayari kwa ajili ya kutoka mahali hapo ulipo. La sivyo huwezi ukatoka mahali ulipo. Tunatoka mahali tulipobanwa kwa sababu Mungu tumesikia habari zake, ameleta msukumo, tumeingia kwenye toba, ametupa majibu, ndo tunatoka mahali hapo tulipo. Inawezekana unayenisikiliza, mimi nimefika mwisho wa kipindi changu. Unawezekana upo hapo unanisikiliza, unasema mtumishi wa Mungu, kwa kweli mimi nipo mahali fulani, sielewi kitu cha kufanya, sijui nifanye nini, yani nashauriwa, lakini kila ninachotaka kujaribu nashindwa au hivi. Nataka nikwambia kwamba mtafute Mungu, tafuta kumjua Mungu, kwa sababu hilo ni eneo tayari, ni package katika muda ulio nao, ni maisha. Kwa kuna kitu umekwama, mtafute Mungu, mjue Mungu katika eneo ulilokwama, ili Mungu akusaidie, kwa sababu ukimtafuta unatafuta kutembea kwenye mapenzi yake, atakusaidia kukutoa hapo ulipo. Alafu utakuta ghafla kuna aina ya maisha ambayo unayaishi, muda mwingine unaweza hata usielewe unaishi kwa namna gani, lakini ni Mungu ataanza kuachilia neema ndani yako. Alafu zile neema utakazokuwa unazipata utabidi uzitumie kwa ajili ya kujiimarisha katika sekta mbalimbali, ambapo watu wengine hawezi kuelewa maisha yako unaishi kwa namna gani, lakini ndani yako wewe unajua jinsi Mungu Anavyoachilia uhalali wa wewe kutembea katika mapenzi yake, alafu anaachilia uhalali wa wewe kufanikiwa. Lakini watu wanaweza wasielewe, na si lazima watu waelewe jinsi maisha yako yalivyo, kwa sababu itakutengenezea shida. Ishi vivyo hivyo, hakikisha unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya maombi ambayo inabidi uombe, omba Mungu akusaidie uweze kutembea kwenye mapenzi yake, ili uweze kutumia muda ulionao vizuri ukiwa hapa duniani. Funika macho yako niombe. Mungu, ninakushukuru, asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Huyu mtu ambaye alikuwa ananisikiliza mahali popote ambapo yupo, yupo ofisini, yupo mahali popote, yupo nyumbani, ametulia katika eneo lolote lile, mjalie Mungu liai katika jina la Yesu. Ukuu wako uachiliwe ndani yake. Ninaomba toba kwa ajili ya maisha yake ya kujua na ya kutokujua. We Mungu ndio unayemjua. Msaidie mahali ambapo alikwama, aliutumia muda vibaya. Nami mtumishi wako, mahali nilipokwama, nimetumia muda vibaya. Wote kwa pamoja tunajifunza hapa. Mungu nijalie, wajalie watoto wako waweze kutoka mahali walipokwama. Wape moyo utakaotengeneza msukumo ndani yao wa kuomba toba kwa muda mrefu, ili Mungu uhalali uliokuja nao na nguvu uliokuja nayo ipokelewe na utayari walio nao ndani yao. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ila zote na kila mpango wa adui shetani wa kuwarudisha nyuma ili wasiweze kufika katika kile ambacho Mungu unataka watoto wako wafike, katika jina la Yesu kisipate nafasi. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru. Amen. Ninakushukuru pia wewe ambaye umefuatilia mafundisho haya mpaka mwisho hapa. Mungu akusaidie sana ili uweze kutembea kwenye mapenzi yake. Na nataka nikwambie kwamba jitahidi sana kufuatilia somo lingine ambalo linakuja, ambapo litakuwa Jumatatu inayofuata. Mungu akubariki sana. Asante.